Wewe mbona mmechelewa nyie? Yaani nyie mnapitwa na utamu.
Vipi mwanangu?
Yaani utamu unawapita. Nyie ni wazembe. Yaani nyie wazembe. We, lamba lamba baba. Ah, we acheni we. We nyie vipi? Yaani nyie mtachelewa hadi kufa. Baba, mnafahamu lamba lamba?
Ehe.
We wale kweli wanalamba.
Aka.
Sasa ngoja nikupe hii. Wameenda pale kwa mzee Mwaigombe. Wametoa vitu vya ajabu aisee. Yaani hadi nashindwa kusimulia. Nadhani nyie wenyewe mtaenda kuona. Sio hapo tu. Wameenda kwa kale kabibi kale kanakouza nyanya keusi kale.
Tarafani.
Amna, tarafani wapi pale sokoni na wewe?
Ndogo.
Yule mwenye sokoni anasema sana.
Umeona? Yule bibi yule mweusi yule. Anauza sana nyanya yule. Wametoa vitu vya ajabu pale pale anapouzia nyanya.
Aya. Wewe bwana.
Saa hizi sasa hatua inayofuata. Nimewacha huko pale ndo wanaenda kwa Baba Pasco. Yule mzee mwenye vindevu yule.
Papa basi. Ka?
Mzee mwenye madevu ndevu yule.
Huyo huyo huyo.
Ndevu yule.
Nafuu watusaidie sana maana wanatutesa sana.
Jamani, haina haja ya kuchelewa, twendeni tufanye haraka.
Basi tuwai.
Yule yule ndo anaenda sasa.
Haina haja ya kupoteza muda.
Nadhani chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Baba twende.
Twendeni.
Twende baba.
Twende.
So please tell me where I'm gonna find you, baby. Yeah. Oh, I'm so lonely. I miss you, baby. Please tell me.
Upulizi kizime, ila upulize kiwake.
Iwake izime, naomba utuache. Unapotufikiria wewe sivyo tulivyo.
Wanapopigana tembo, nyasi kukauka. We mtoto wewe, kama sio baba yako utanikuta, usije ukawapa wengine tabu. We mtoto wewe, mimi nakwambia kama sio baba yako halitaonekana lolote, lakini kama ni baba yako litaonekana. Wewe yani wewe usalimie na kusalimia kwa ajili ya kwenda.
Always. Kizuri nopenda popote niendapo ni wewe. Ya on my mind now and always. Siwezi kunyamaza na ulimwengu utambue. Nipo tayari hata nife na nife, nikubonyeze ka kitufe kitufe, niambie utakacho nikupe nikupe, na tugandane kama kupe unipe mapenzi. Una upendo gani wani?
Mimi nafikiri ni sisi tu kuweka mipango sawa, yaani tujue tunaanza na kipi tunafuata. Sijui unanielewa?
Mimi nakuelewa, ila kikubwa tumtangulize tu Mungu kwanza.
Sawa. Na tufanye haya mambo haraka haraka ili tusije tukavuta muda mrefu.
Sawa, mimi
Mwenzako huni hapana, nilishacha long time, nao nimetulizana. Mwenzako huni hapana, nilishacha long time, nao nimetulizana. Hey. Hold my hand.
Usijali.
nakutegemea.
Habari zenu?
Safi.
Salama.
Niambie shoga.
Safi.
Safi tu.
Naona kuna damu ya kichawi imependezana.
Ah?
Asante. Lakini vipi kuhusu wewe?
Ngine bwana.
Kuhusu nini?
Umesahau kwamba wewe ni mpenzi wa Jimmy?
Alafu
Wewe si mpenzi wa Jimmy?
kwa hiyo
Umesahau kwamba Jimmy ni rafiki mkubwa sana wa Pasco?
Hivi uzimwe. Watu wengine ndio unakuwa na marafiki ambao hawaeleweki eleweki. Marafiki gani kama hao wana
Alafu mimi huyu sio rafiki yangu. Sasa nikutana naye mtoni, sina hata mazoea naye, ndio nashangaa sasa hivi anakuja sasa anaongea ujinga kama huo.
marafiki wengine wanakuwa kama maadui.
Basi aishi.
Basi
sasa inahusu nini?
Na yeye ongea pia mlipendezana.
rafiki kama hao unatakiwa ukae naye karibu, mwisho wa siku atakuja kuharibia kila kitu.
Sijamzoea sana, sema yeye ndo ana mazoea ya kunizoea mimi sana. Ila mimi sina tabia ya kumzoea.
Kwa hiyo tufanye kama baada ya siku 2 tujue yeye tuna mambo tunayapangaje.
Sawa. Ila marafiki kama hawa sio watu wazuri hawa. Rafiki mwingine anaweza kaa adui.
Mbona upo hapa? Kuna nini? Au kuna jambo gani kichwani mwako?
Dominic na Jim mdogo wako,
Wamefanya nini tena?
masuala ya familia yako usituhusishe tena wala tuhitaji tena kuyasikia. Haya ndio maneno ya Dominic na Jimmy. Wamevunja makubaliano yetu, hawataki tena.
Si bure, lazima kuna jambo au kuna kitu umewakera.
Mimi sijasema zaidi jambo lolote zaidi ya kuwakumbushia yale ya jana na kuambia jamani, na tuondoke.
Basi sawa, subiri nikajiandae.
Tunaenda wote.
Okay. Sio mbaya, nisubirie nikajiandae, twende wote.
Unasema kweli? Tunaenda wote.
Kadini wasinyone mjini ulevi penzi nizime. Nipo tayari hata nife na nife, nikubonyeze ka kitufe kitufe, niambie utakacho nikupe nikupe, na tugandane kama kupe unipe mapenzi. Una upendo gani wanichanganya?
Inaniuma sana.
Dominic, sikia nikwambie kitu. Pema huwa pema, ijapo pema ikipema huwa si pema. Hupaswi kufumbia macho tena swala hili. Mimi nakwambia.
Hivi nyie, mi naona sioni umuhimu wa kufuatilia hili swala kwa sababu naona hayawahusu. Mapenzi yalikuwepo enzi za mababu na manyenya, lakini saizi vituko tu.
Angalia, utapoteza dada yako.
Na ukishindwa kuwa mja, anza kuwa muungwana.
Angalia, utapoteza dada yako. Wewe endelea kuwaandama hivyo hivyo. Ipo siku moja kelele zako zitawakera na wataamua kukusikiliza kuliko kukaa kimya.
Unajua kinachoniumiza zaidi ni kwamba shemeji ndo hataki kunisikiliza kabisa. Ila wamechokoza nyuki, watakipata kile wanachokitafuta. Sitokaa nikafumbia macho tena swala hili.
Hapana. Sana naomba usikize. Mimi siwezi kushuhudia rafiki yangu nasema mbele ya macho yangu, mbele ya masikio yangu nasikia kila kitu. Wanakusema afu naona inawezekana.
Anayekuheshimu muheshimu, asiyekuheshimu mpotezee.
Unawacheje watu kama hao? Unawacheje sasa? Au ni wakupigwa makofi? Unawacheje sasa? Kirahisi tu. Hapana, hapana.
Unasikia bwana wewe Bobu?
Je mapote amo. Mi vida desco moto
Dominic, mkamilifu siyekuwa na hatia.
Una maana gani kuniita hivi?
Sina maana mbaya sana, ila najiuliza kwa nini unafuatilia maisha ya ndoa dadako wakati wewe hauna ndoa?
Ushasema dada yangu, kamwe mwenye lake moyoni huwezi kuliona machoni.
Naona uchungu sana dadako. Kama unapenda na kumjali, kwa nini usingemuoa wewe ukaishi naye kwa amani?
Nashukuru kwa kunitusi, ila kama mpendi nzi wafuate, basi acheni kula vilivyooza. Na laiti kama angeongea haya maneno shemeji yangu, ningeona yuko sahihi, lakini wewe kama nani? Haya mambo ni ya familia yangu.
Mimi ni mtu nayejali furaha ya mtu katika ndoa. Kwa hiyo usitake kujua sana. Sikia, usije ukanifanisha na Pasco. Nitakuja nikuvuruge ukianza kunichanganya kichwa changu.
Debe lililo tupu siku zote alikosi kelele. Kwa hivyo unitishi kwa chochote.
Kisa sina mali, oh, wana gari wala nyama, mimi nalala njaa. Nimekumbuka Yakobo aling'ang'ana na wewe na mwisho ukambariki. E Baba, na mimi nitang'ang'ana na wewe.
Alafu mimi unajua nisha ukatazaga masuala ya kula kiporo bila mboga.
Mwenyewe unakula. Ndio unajua ya mambo ya kijijini tena.
Wewe tumeta lea ni huko unakula. Eh? Hebu mimi kuna issue nataka kukwambia. Alafu kuna jambo moja mimi nataka nikwambie. Unajua Waswahili wanasema kwamba samaki anayefumba mdomo ni ngumu sana kunasa kwenye chambo. Ila mjinga unayeboboja boboja maneno huyu. Hivi kwa nini tusimkamate tukamshikisha adabu hata na makofi mawili hivi?
Kumbuka yule ni shemeji yangu. Hapendi kumwona dada yake akiwa anateseka. Inamuuma kuona vile.
Sikia. Hata kama dada yake ndio kila siku aanze kukudiscuss wewe tu, kila siku nakusema wewe tu. Unapata faida gani wewe?
Nashukuru rafiki yangu. Nimekuelewa vizuri. Na wewe ni rafiki yangu ambaye tumetoka muda mrefu tuko pamoja mimi na wewe. Lakini kwenye hilo swala mimi nafikiri nitamuita, tutakaa naye, tutaongea, ataisha.
Unakujaga gani bwana?
So please tell me.
Ndani ya mtoto wangu jamani, mimi. Mama, mume wangu. Haya ndo matatizo uliyokuwa nayataka, si ndio? Mume wangu.
Mke wangu, ni kosa gani mimi nimekosa? Vingapi nimekupa? Mimi kumbuka, mimi ni mwanaume pekee ambaye nakupenda katika maisha. Okay. Sawa. Acha niondoke. Ipo siku utanikumbuka. Lakini tambua nakupenda sana.
Tunafanya nini kuhusu mtoto?
Asante sana.
Kelele, wewe ni wangu milele, wakitingisha wezele, unanipa mapenzi, wewe ni wangu peke yangu, nobody but me.
It's beyond, baby.